Nakupongezeni sana ninyi kuwa ndio elites wenu, yani ndio nyota wetu katika taifa. Hongereni sana. Na nataka niwahakikishieni kwamba hiyo fursa ya nyinyi katika Watanzania milioni 50 kwa wewe ndio umetazamwa, si jambo dogo, ni jambo kubwa.
Na tusogee tusikie sauti bwana.
Ni kama mimi leo katika siasa huku kwamba katika Watanzania milioni 50 na mimi nimepata nafasi ya kuwa naibu waziri wa michezo, yani habari, utamaduni, sanaa na michezo. Siwezi kujichukulia poa poa, ni jambo kubwa sana. Kwa hivyo na ninyi mindset zenu mjue kwamba hilo jambo ni jambo kubwa sana, na narudia tena, katibu mkuu, wapongezeni sana kabisa kwa fursa hiyo. Wako wengine hapa ni wakongwe kama Kaseja, wao ni wa muda mrefu, lakini nimeona mchanganyiko sasa ni mzuri. Wako na vijana wadogo ambao wengine ni wa under 17, wengine ni wa under 20, lakini nimeona na elites wa ligi kuu wako humu wa kutosha pia vile vile. Kwa kusema kweli, mchanganyiko huu ni mzuri na sisi tunawaamini sana. Sasa nataka niwahakikishieni, kuja kwangu hapa sikuja kwa bahati mbaya, ni kwa yale yale maelekezo ya Mheshimiwa Rais ya kwamba anaitazama timu ya taifa kwa macho yake yote mawili. That is number one. Na anatumainia ya kwamba timu ya taifa itatutoa kimasomaso. Msiwe na pressure mkafanya mambo kwa pressure. Mfanye mambo professional, mumuelewe sana mwalimu na benchi letu la ufundi. Mtumie muda wenu mwingi katika kuwasikiliza na muwaelewe vizuri sana. That is number one. Lakini namba mbili, nilikuwa na nia ya kuambieni kwamba jamani, hii ni fursa, na fursa siku zote ni ya kwako wewe mwenyewe. Kwanza kuna hiyo ownership ya ile fursa, maana mwisho wa siku utakapopata fursa wewe ukaonwa na dunia, sio mimi tena wala sio Kidao, ni wewe mwenyewe utakwenda kucheza duniani. Kwa hivyo mindset zenu kuanzia hivi sasa, mpo mazoezini, ni vizuri mfanye mazoezi kwa jitihada, kwa nidhamu iliyokuwa kubwa, mkijua kwamba mnakwenda CHAN kujiweka katika market ninyi wenyewe, na Mungu atawabariki kule inshallah. Ehe, kwa sababu dunia nzima inakuwa iko pale. Kwa hivyo inawatazameni, wapo wenye bahati zao watakaojituma, wenye nidhamu wataonekana. Wanaocheza hizo ligi kuu za huko Uingereza na kwingine Ulaya, sisi tunatazama kila siku mpira, ninyi wengine mnawazidi kwa mbali sana, isipokuwa wamepata mlango wa kutokea hivi leo wapo kule. Kwa hivyo matumaini yetu na ninyi, hiyo mindset mnayo na mmejipanga vyema na muitumie vizuri sana ile michuano ambayo tunakwenda kuicheza. Lakini hata hii mechi ya tarehe 10 na 13 ya DRC ni mechi ya kimkakati, ni mechi muhimu sana ambayo ni lazima tushinde. Tunaposhinda manake katika FIFA ranking tutakaa vizuri, mtatazamwa, kila mmoja pale atakuwa anatazamwa. Na mpira wa siku hizi bwana hauna uchawi, performance yako inaonekana katika kompyuta. Wewe leo hapa umecheza, mwalimu hapati shida, anachukua kifaa chake anaenda kukiweka pale, anakufanyia assessment kwamba bwana Feitoto kachezaje leo, au sivyo bwana? Ehe. Kwa hivyo hili nasema kwamba ni muhimu mfanye jitihada. Kuna tendency ile ya kuona kwamba bwana mtu akicheza katika club anacheza kwa jitihada kubwa na anajituma sana, kwamba Kaseke akija huku katika timu ya taifa hafanyi jitihada kubwa sana. Lakini nimefurahi mimi nilipokuja hapa, wameniambia wakubwa, wananiambia wote, yani mnajituma ile kisawasawa. Sasa mjitume zaidi. Kuna masala yaliyozoeleka kuzungumzwa juu ya well-being zenu, kwa maana taratibu zenu. Mimi ni mtangulizi, lakini nataka niwahakikishieni tarehe 7 inaweza sio yanawahusu, lakini ninyi ni Watanzania, hata kama ni wachezaji bado ninyi ni Watanzania, mnahusika kuyajua. Tarehe 7 serikali sisi, baraza la michezo, shirikisho la mpira na timu yetu ya Saidia Taifa Stars Na mkutano wa pamoja, mkakati wetu kutazama namna ambavyo vijana wa Kitanzania, askari wetu wa mstari wa mbele, well-beings zenu, mnakwendaje Cameroon, mnafanyaje, hata wazetu zikoje, ili na ninyi mjifeel kwamba kweli nchi imetuheshimu, imetupenda, imetuthamini. Kwa hivyo msiwe na pressure. Najuaga hizi mambo huwa zinazungumzwaga, hata sisi tukiondoka huko vyumbani vinaweza zikaanza kuzungumzwa. Haya ni katika mambo ambayo sisi tunajipanga tusiyaruhusu, kwa maana ya kwamba msiingie nyie katika siasa hizo. Tunataka ninyi haki zenu na taratibu zenu ziwe wazi na ziwe kwa utaratibu unaoeleweka, na hatimaye mkalitumikie taifa, kama vile wale askari wetu walioenda kupambana kule jeshini kwa maana ya mwaka 79 na Idi Amin, na ninyi ndio hivyo hivyo ndio askari wetu mnaoenda kupambana kule CHAN, lakini kwa hatua zote zinakuwa tayari ziko sawa sawa. Naomba mjiamini, mjiamini kwamba ninyi ndio mlioonekana na ninyi ni wachezaji wazuri ambao kwamba mnaweza kwenda kuliwakilisha taifa. Naomba niwahakikishieni kwamba tarehe 8 tutarudi tena hapa tukiwa full swing na waziri na mimi na baraza la michezo na TFF na kamati yetu yote ya Saidia Taifa Stars ishinde. Sasa pale ndio majambo yote yatakuwa yako hadharani. Kwa kuanzia ni kukuhakikishieni kwamba sisi tuko pamoja na ninyi. Fanyeni mazoezi kwa jitihada, fanyeni mazoezi kwa bidii, kwa nidhamu iliyokuwa kubwa, mjue nchi inawatazama. Hata sasa mkikaa kule kambini, niwaambieni siku hizi tabia yetu kidogo sio nzuri sana. Wakikaa kule kambini, unajua hawa jamaa wanawakilisha nchi, hawaendi wao kama wao tena. Kwa hivyo na sisi tunapita pita mule kwa nje huku Tiffany huku tunaangalia angalia jamaa zetu hapo. Au unajua zamani kama ingelikuwepo Club Billicanas tungekuwa tunasema wanaenda kule. Lakini najua ninyi ni professionals na mshapita hizo hatua, hamwezi kufanya mambo ya namna hiyo. Lakini binadamu kukumbushwa ni wajibu. Nataka niwahakikishieni sisi tuko pamoja na ninyi, mnafanya vizuri. Nimeona mwingine anaumwa, nimeambiwa hapa kidogo, lakini amekuwa mzalendo sana, amekuja kuonesha ile kwamba bwana ana appreciate, isije kesho na kesho kutwa akakosa fursa ya kulitumikia taifa. Asanteni sana. Mimi naitwa Abdallah Ulega, ni mbunge na naibu waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo, na ni mwanamichezo kwa kusema ukweli. Hawa wana michezo wenzangu walio wengi hapa wamesahau hata kama ni naibu waziri, waliponiona wananiona tu kama Abdallah Ulega tu. Sijacheza katika level nyie mliocheza ya ligi kuu, lakini ni mdau katika masala ya michezo. Asanteni sana, ninawashukuruni sana. Shirikisho asanteni. Mwalimu asante sana. Wewe hizi mambo za huko nje za kelele kelele achana nazo, wewe tufundishie vijana wetu, wape maelekezo. Na sisi wa Tanzania tutafika mahala tutajua kwamba kama unavyoenda hospitali, daktari anakupima anakuambia una homa inayoitwa malaria, nenda akachukue mseto unywe. Leo mwalimu wa mpira kila mtu wewe Abdallah Ulega unataka kumkosoa nani, sijui anataka kumkosoa what for bwana, lazima tukubaliane, kila mtu ana profession yake.
Kwanza tunashukuru ujio wako kuja kutupa hamasa na moyo na viongozi wote walioongozana nao kubwa kwenye maandalizi ya kwenda kupigania nchi. Tunaenda kupambana kufa na kupona kuhakikisha tunapigania nchi ili kuiweka kwenye ramani nzuri. Shukrani.
Thank you very much. Asante sana. Shukrani sana. Basi jioni njema jamani. Asante sana. Asante. Shukrani. Tutaonana tarehe 8.
Mpenda.
Aha.
Wameanza.